Media, habari za wakati huu wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Hivi sasa ninavyozungumza na ripoti kutokea hapa Ndola, Zambia. Na tupo hapa kwa ajili ya kuletea habari matukio kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba Sport dhidi ya Power Dynamos ya hapa nchini Zambia. Mchezo ambao utachezwa kesho majira saa 10 kamili kwa saa za kule Tanzania. Hapa nilipo ni katikati ya makutano ya barabara ya Kitwe Tundola. Hii ndio barabara ambayo inakutanisha sehemu hizo mbili. Lakini niliposimama mimi nyuma yangu ya hapa nilipo, lakini nyuma yangu unalitazama bango kubwa ambalo linasomeka Levy Mwanawasa Sports Stadium Ndola. Hili bango linaonyesha kabisa hapa tulipo hatupo mbali sana na uwanja wa Levy Mwanawasa Sports Stadium Ndola, uwanja ambao unapatikana hapa Ndola, uwanja wa michezo, lakini ndio uwanja ambao Simba atakwenda kukaribisha kesho na Power Dynamos ambao wanatumia uwanja huo kama uwanja wao nyumbani kwenye mechi za Klabu Bingwa barani Afrika. Ngoja tusogee mbele kidogo tuone uwanja huu uko umbali gani kutokea hapa kwenye bango hili. Niko pamoja na Jackie Voice kuletea taarifa kuhusiana na uwanja huu wa Levy Mwanawasa. Ni kwa nini unaitwa Levy Mwanawasa? Lakini una idadi gani ya mashabiki ambao wanaingia uwanjani? Ulianzishwa lini au ulijengwa lini na ilikuwaje? Na mechi ya kwanza ilikuwa ni nani dhidi ya nani? Mwashibukeni mwivena Zambia, mwashibukeni mwivena Tanzania, mwashibukeni mwivena mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini pia kule Instagram kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad nikiripoti asubuhi ya leo na kutakia asubuhi njema, lakini hapo nilikuwa nikikusalimu kwa salamu ya hapa nchini Zambia, na hapa nipo nje ya uwanja wa Levy Mwanawasa. Ukitazama vizuri utaona bango kubwa linaloonyesha jina la uwanja huu Levy Mwanawasa Ndola, Zambia. Niko hapa kwa ajili ya kukuendelezea kile ambacho jana nilikianza kuhusiana na historia fupi ya uwanja huu wa Levy Mwanawasa ambao unapatikana hapa Ndola, Zambia, ambapo nilikuambia tutauona ni uwanja wa namna gani, ulijengwa lini, una historia gani kwa ufupi tu. Lakini kubwa zaidi, uwanja huu leo unakwenda kutumika kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Simba ukaribishwa hapa na Power Dynamos ya nchini Zambia, lakini Simba anatokea kule Tanzania atakuwa hapa leo. Karibu ungana nami, nyuma ya kamera yupo Jackie Kivoice. Lakini nilikwambia tu kwamba uwanja huu upo kwenye makutano ya barabara T3, barabara ya Kitwe Ndola, na ndivyo kama ambavyo natazama asubuhi ya leo. Historia fupi tu ya uwanja wa Levy Mwanawasa. Kwa nini unaitwa Levy Mwanawasa Stadium? Karibu, endelea kuungana nami. Tuko hapa kuletea taarifa hizi. Levy Mwanawasa Stadium ni uwanja ambao umepewa jina la aliyewahi kuwa rais wa Zambia wa awamu ya tatu. Alikuwa akiitwa Levy Patrick Mwanawasa, ambaye alikuwa rais wa awamu ya tatu, lakini kwa sasa ameshafariki. Levy Patrick Mwanawasa alikuwa ni mzaliwa wa hapa Zambia ambaye alizaliwa Septemba 1948 na alifariki Agasti 19, 2008 kwa mshtuko. Alikuwa ni rais wa tatu wa Zambia. Rais huyu kwenye uongozi wake ama utawala wake aliwahi kuanzisha kampeni ya kupambana na kuzuia na rushwa hapa Zambia. Si tu kuwa kuna uwanja unaoitwa Levy Mwanawasa Stadium, lakini taarifa na tetesi tetesi nimepata kwamba kuna chuo pia kinaitwa Levy Mwanawasa, lakini pia hospitali. Kabla hajawa rais, Levy Patrick Mwanawasa aliwahi kuwa makamu wa rais wa nne wa Zambia mwaka 1991 mwezi wa 11 mpaka 1994, lakini pia alikuwa mmoja ya wawakilishi wa bunge la Chifubu Constituency. Endelea kuungana nami tupate mengi zaidi, lakini kwa sasa unatazama mazingira na mandhari ya nje ya uwanja huu. Shughuli mbalimbali zinaendelea, watu wanafanya jogging za hapa na pale, wenyewe wakiwa wanachukua mazoezi. Lakini historia ya uwanja huu ni uwanja ambao unatumika kwenye shughuli mbalimbali, sio tu mechi, lakini shughuli mbalimbali ikiwemo masherehe, vipaimara na vitu vingine vingi. Ni uwanja ambao unafanya matukio mbalimbali, lakini upo special kwa ajili ya mechi. Na Power Dynamos wanatumia uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani kwenye michuano hii ya kimataifa. Ni uwanja ambao una uwezo wa kubeba mashabiki takribani 49,800. Mashabiki 49,800. Ulijengwa mwaka 2010 Na ulianza kufanya kazi tarehe 2 Juni 2012. Uwanja huu ulijengwa tu mara baada ya Rais Levy Patrick Mwanawasa kuaga dunia. Aliaga dunia mwaka 2008, lakini mwaka 2010 uwanja huu ulianza kujengwa, ulianza kufanya kazi mwaka 2012. Mechi ya kwanza kucheza unafahamu ilikuwa ni mechi gani? Ni mechi ambayo iliwakutanisha Zambia dhidi ya Ghana, na ulikuwa ni mchezo wa kufuzu kombe la dunia, ambapo Zambia wao waliutetea uwanja huu na jina la uwanja huu ambalo ni jina la Rais Levy Patrick Mwanawasa, kwa kuupa heshima uwanja huu kwenye mchezo huo wa kwanza wa kufuzu kombe la dunia kwa wao kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na uwanja huu mpaka hivi sasa tunavyozungumza hapa upo kwenye majukumu mazito ya kuikaribisha klabu ya Simba ambayo inashiriki michuano mikubwa ya African Football League, lakini Simba hiyo hiyo ambayo inashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo hao Power Dynamos ndio wenyeji. Je, vipi kwa Power Dynamos? Wao wataupa heshima uwanja huu au watamwacha mnyama Simba afanye vile ambavyo wanafanyaga kwenye viwanja mbalimbali? Endelea kutazama uwanja huu ambao uko hapa kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Lakini hapa Zambia bana, mimi niliambiwa kwamba watu wanazungumza lugha mbalimbali. Mimi sijajua lugha ambayo nilizungumza mwanzo ilikuwa ni lugha gani, lakini niliambiwa lugha official ziko 7, ambayo kuna Bemba, Nyanja, Lozi, Tonga, Kaonde, Luvale na Lunda, na watu wako na makabila takriban 73 hivi. Kwa hiyo utapata namna gani ambavyo Zambia hii ina watu wengi, lakini pia ina mashabiki ambao ni wa soka kama ambavyo uliona jana. Kumbuka hii ni ardhi ya Kenneth Kaunda, rais wa kwanza wa hapa Zambia. Tutaendelea kuonyesha kile ambacho kinakwenda kujiri hapa katika uwanja huu wa Levy Mwanawasa, uwanja ambao leo utapokea mashabiki wale wa Simba ambao walisafiri kutokea Dar es Salaam mpaka hapa kwenye ardhi ya Kenneth Kaunda kuja kushuhudia mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wao Simba wapo ugenini, lakini vibe lao ni kama vile wapo nyumbani. Niko na Jackie Kivoice mwanzo mpaka mwisho kuletea taarifa, habari na matukio ya uwanja huu. Asante.